Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye leo anafanya ziara ya kiserikali nchini Kenya. Akiwa nchini Kenya, Rais Ndayishimiye atahudhuria sherehe za siku ya madaraka huko mjini Kisumu na baadaye kuwa na mazungumzo na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta. Ziara hii inakuja ikiwa ni muda mrefu kwa kiongozi huyo tangu achukue madaraka na baadaye kufuatiwa na kifo cha mtangulizi wake hayati Pierre Nkurunziza. Katika gumzo hii leo tunaiangazia ziara hiyo kudadisi masuala kadhaa ya kiuchumi na kidiplomasia. Awali nimeungana na Peter Wakaba, mwandishi wa BBC kitengo cha biashara, lakini pia Goodluck Ngingo ambaye yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na masuala ya kidiplomasia, ambaye nimeanza kwa kumuuliza madhumuni hasa ya ziara hiyo ya Rais Ndayishimiye nchini Kenya.
Ziara ya Rais wa Burundi Ndayishimiye nchini Kenya ni mwendelezo wa sera yake ya mambo ya kigeni ambayo baada ya kuwa ameapishwa alisema mojawapo ya majukumu atakayofanya ni kuifungua Burundi na hasa katika namna ya kuboresha mahusiano kati ya Burundi na nchi zingine majirani, hasa zikiwemo nchi za Afrika Mashariki, kwa sababu ikitazamwa mtangulizi wake Rais Pierre Nkurunziza kwa zaidi ya miaka 5 kutoka nje ya Burundi na hasa baada ya kushindwa kwa jaribio la kutaka kumpindua. Kwa hiyo Kenya kama mdau muhimu wa Burundi hasa kibiashara, imempasa pia kuweza kufanya ziara kama ambavyo ameweza kufanya ziara nchini Uganda, nchini Tanzania na Equatorial Guinea, yote katika namna ya kuhakikisha kwamba anafungua mipaka ya Burundi na hasa katika namna ya kuweza kuvutia wawekezaji.
Naam, nirejee kwako Peter Wakaba. Kuna mafungamano yoyote ya kiuchumi yaliyopo kati ya Burundi na Kenya ili kuweza kuangalia kwa jicho pana maana ya safari hii ya Ndayishimiye nchini Kenya?
Ni kama alivyosema ndugu yangu hapo ya kwamba rais anatafuta kufungamana na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pili ni kwamba ukizingatia miradi ya ujenzi wa miundombinu ambayo inaendelea katika eneo hili, kama vile ile reli ya Kenya ya SGR ambayo inalenga kuwezesha nchi za katikati mwa Afrika ambazo hazina ufuo wa bahari, zile ambazo zingetaka kuweza kufanya mauzo au kununua bidhaa kwa urahisi, ni sharti ziungane. Na hapo basi Burundi inajaribu kuwa tuseme ile gate au mlango wa kuingia nchi kama vile DRC, haswa upande wa Bukavu na maeneo mengine ambayo yanalingana na fuo za bahari za bara Hindi.
Lakini Peter Wakaba, tukiangalia sasa katika ufuatiliaji wa shughuli za kibiashara, hali ikoje kati ya Burundi na Kenya?
Tuseme ya kwamba Kenya ni nchi mojawapo ambayo ni muhimu sana ukizingatia biashara na hali ya kiuchumi huko Burundi, na ni kana kwamba Kenya ina ubabe wa kufanya mauzo huku Burundi kijizatiti pia kuanza kufanya mauzo nje, lakini kwa umbali. Ukizingatia kwamba makampuni makubwa makubwa ya Kenya kama vile benki, kuna kampuni zingine za kutengeneza bidhaa zimo katika soko la Burundi na kufanya mauzo pakubwa. Tuseme Burundi inanuia kujaribu kugeuza hili na pia kuanza kufanya mauzo hapa nchini Kenya na pia katika nchi zingine za nje kupitia bandari la Mombasa.
Tarejea kwako Wakaba, tuangalie kwa kina mafungamano ya kibiashara kati ya Burundi na Kenya. Nije kwako Goodluck Ngingo, kuna mafungamano kiasi gani ukirejea historia na hata hadi sasa hali ilivyo, mafungamano ya kidiplomasia kati ya Kenya pamoja na Burundi?
Mafungamano kati ya Kenya na Burundi ni mazuri, na tazama kwamba Kenya na Burundi waliunda kamati ya kudumu ya kuboresha ushirikiano kati ya Kenya na Burundi mwaka 2008, lakini vile vile walisaini makubaliano ya kushirikiana katika nyanja mbalimbali, hasa ikiwemo kilimo, mambo ya ufugaji, lakini vile vile mambo ya teknolojia pamoja na ulinzi. Vile vile watu wa Burundi wamekuwa wakipata mafunzo mbalimbali nchini Kenya. Lakini kikubwa zaidi mafungamano yake yanakuja ukija, kwa sababu Burundi ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mojawapo ya mambo ambayo yamekubaliana ni kushirikiana kiuchumi, ikiwemo kuondoa vikwazo, lakini kikubwa kuruhusu uwekezaji wa mitaji, lakini hata watu bila kuweka vikwazo ama vizuizi. Ukitazama Nchi ya Congo DRC ambayo imeomba kuwa mwanachama wa Afrika Mashariki ni sehemu muhimu sana vile vile katika uchumi wa Kenya, lakini ili Kenya iweze kuingia katika soko la Kongo Mashariki inahitaji zaidi Burundi, kwa sababu Kongo Mashariki maeneo mengi yanapakana na Burundi. Kwa hiyo hata ule ujenzi wenyewe wa reli, lakini vile vile ujenzi wa bandari ya Lamu ambayo kimsingi wanatarajia iweze kuhudumia nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Kongo DRC pamoja na Burundi, ili Kenya iweze kufanikiwa pamoja na reli, unakuta na mhitaji Burundi kama mdau muhimu hapo katikati. Kwa hiyo unakuta unakuwa na jukumu kubwa la kuimarisha mahusiano, lakini kikubwa kitazama hata Rais Kenyatta baada ya kuwa amegombea katika awamu yake ya pili, na wakati bado kuna utata ule wa matokeo, Rais wa Burundi wakati ule Pierre Nkurunziza ndo alikuwa kiongozi wa Afrika kuweza kumpongeza kwa ushindi. Kwa hiyo unakuta ushirikiano umekuwa mkubwa.
Wakaba, tuiangalie Burundi. Burundi amekuwa ni mdau mkubwa kabisa wa matumizi ya bandari ya Dar es Salaam. Ili swala la kwamba atatembelea pia pamoja na kushiriki shughuli za kitaifa zinazofanyika Kenya, atatembelea Kisumu. Ina maana gani hiyo katika ushawishi wa kibiashara? Ndio kusema anavutiwa huko matumizi ya bandari za Kenya zaidi.
Ina manufaa makubwa sana kwa sababu kwanza kabisa tuseme Rais Ndayishimiye ananuia kutangamana pakubwa na viongozi mbalimbali, sio tu Rais Kenyatta, kuna ule aliyekuwa Prime Minister Raila Odinga na viongozi wengine, na ikizingatiwa ya kwamba Kenya inaelekea katika uchaguzi mkuu katika mwaka mmoja unaojiri, ni kana kwamba ni tuseme kujipanga au kuweka mikakati ya kuwezesha uhusiano mwema kuendelea hata ikiwa Rais Kenyatta haseme ame retire. Pili ni kwamba nchi ya Burundi pia inatafuta ile tunasema diversification, yani kutafuta njia mbadala za kufanya mauzo ya bidhaa zake nje au kuingiza bidhaa katika maeneo yake. Na usisahau ya kwamba pia Kenya na Burundi ni wahusika katika tuseme ile AMISOM, ile peacekeeping force ambayo iko katika nchi ya Somalia. Wamekuwa wadau katika kuweka ile hali ya security ama tuseme kushikilia serikali ambayo iliyomo katika nchi ya Somalia kwa sasa, na ni kuendeleza uhusiano huu ndio itakuwa kitu ambacho tuseme kitakuwa kilengwa kufanyiwa gumzo pakubwa wakati viongozi hawa wataweza kukutana na rais wa Burundi akiwa hapa nchini Kenya. Ni tuseme ishara kubwa sana kwa nchi zingine katika jumuiya kwamba nchi zote zinatafuta njia mbadala za kuweza aidha jikuza kidiplomasia na kiuchumi, na hakuna tuseme ni ishara ya kwamba hakuna nchi ambayo itasema inafungia ile nyingine kufanya aidha mikataba au kufanya biashara na nyingine, na hivyo pia kuwa ishara kubwa kwa wananchi wenyewe ambao wananuia kuweza tuseme kupata benefit.